Jambo mtazamaji, popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba umekuwa na siku njema na kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwenye makala ya Wako Wapi, makala uyapendayo, makala ambayo hukujia kila siku ya Jumamosi. Tunawatafuta wale uliowaenzi ambao haujaona muda mrefu, na hii leo tumekuletea Baba Zero na vile vile Shikwekwe. Najua ulikuwa unashangaa walienda wapi, siku hizi wanafanya nini. Baadhi yenu mmekuwa mkitutumia jumbe mkiwaulizia, na kama ilivyo jukumu letu, basi tumewatafuta na hii leo utaweza kusikia kutoka kwao wakikwambia wako wapi siku hizi na wanafanya nini. Jina langu ni Mary Kilobi Atwoli. Baba Zero, karibu sana mzee.
Ehe, asante.
Tunafurahi kukuona. Wakenya wamekuwa wanaulizia Baba Zero yuko wapi, alienda wapi, je, bado anaweza kuigiza, bado anaweza kuchekesha watu?
Mimi niko hapa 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 niko.
Hapa ndo wapi? Wakenya ukitaka kukutafuta wanakupata wapi?
Mm?
Hapa ama watakupata kwingine?
Watanipata tu kwenye runinga, watanipata tu.
Bado unaigiza?
Ah, siku nyingi sijaagiza kidogo, nilikuwa na problem kidogo za kinyumbani.
Pole.
Mm.
Lakini unaweza ukipata fursa giza, unaweza kuigiza?
Wewe nionaje? Sinaweza tu.
Mi naona unaweza, lakini sijui wewe wajionaje?
Mi niko sawa tu.
Naona umetembea na Shikwekwe, kijana yako huyu, miaka mingi.
Mm. Sana sana, nampenda sana
Ulimtoa wapi? Ulimtoa wapi?
Shikwekwe, nilimpata tu.
Naam. Shikwekwe, karibu sana kwenye makala ya Wako Wapi.
Mm. Asante.
Wakenya wamekuwa wanaulizia sana, mko wapi siku hizi, mnafanya nini?
Mm. Eh,
Ndiposa tukawatafuta ili
eh.
Asante.
muweze kutuambia sasa siku hizi unafanya nini Shikwekwe, kwa sababu hatukuoni sana kwenye runinga zetu.
Mm.
Oh, mimi huwa ni volunteer katika Kenyatta National Hospital. Nafanya nursing. Sasa mi ni member wa St. John Ambulance na kulingana na usanii wetu wa zamani hatukuwa tunategemea pale ati hapo ndio tunapata hela. Usanii tulikuwa tunapenda kuigiza, yaani iko tu kwa damu, lakini sasa lazima uwe na kitu kile unafanya.
Naam.
Sasa mimi nami ni member wa St. John. St. John ilinitrain emergency medical techniques, ambapo ninajua first aid, najua nursing, najua other emergency medicals.
Naam.
Sasa hizo zinanifanya ninaona nikilala kwa nyumba, hiyo knowledge niko nayo inalala free, inafanya mimi na volunteer Kenyatta Hospital.
Hiyo ni nzuri sana. Tuzungumzie uigizaji.
Uigizaji nilianza 1992 nikiwa guest katika Vitimbi.
Na ulianza vipi? Ulijipata vipi kwenye vitimbi?
Kwa Vitimbi nilienda kutembelea Nunda Sako ambaye ni kazini yangu. Mama yangu alikuwa mara nyingi ananisumbua, oh, huyu anatangaza kwenye television nini, kwenye redio, huyu anasimamia religious program, unajua ni kazini yako, kijana ya ndugu yangu kabisa.
Naam. Naam.
Sasa akawa ananiambia ukiwa pale popote pale unapotembea town, nenda umuone.
Naam.
Ikanibidi nimtembelee Mombasa House, na hapo ndio producers wote walikuwa wanakutania, na nikakutana pia wasanii walikuwa pale wakina Mama Kayai, na nikawa introduced kwa Ken Mutahi ambaye alikuwa chief producer, halafu pamoja na Nyongesa Wafula pamoja na maproducer wengine wote.
Naam. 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 Ukajipata sasa umeingia katika
Nikajipata sasa na hii yani kuzungumza kwangu nikinini hii mazungumzo yangu ya polepole ikawavutia, wakaanza sasa kunialika kwenye Vitimbi Hotel.
Naam. Naam. Wakajua pia mtu ambaye anaongea polepole ako na sehemu yake.
Ako na sehemu yake kweli.
Naam.
Na mi nilizaliwa tu hivyo, Mungu aliniumba niongee namna hiyo polepole tu.
Naam. Hiyo ni
Sasa ndio nikaanza Vitimbi kama guest 1992, alafu kuanzia 1993 nikacheza Kenya's 30th anniversary since independent.
Naam. Naam.
Haya, hiyo sasa ndio ilianza kufanya hawa maproducer wakina Ken Mutahi, Wafula Nyongesa wakaona huyu anaweza acting.
Hiyo ulikuwa na role gani?
Nilikuwa na role ya hawa maslaves, Nilikuwa mmoja wa kuuzwa. Yani slaves wakiuzwa kwa wazungu.
Hebu lalamika kidogo ama uonekane kama unalalamika ukiwa slave.
Nikiwa slave.
Act kidogo tu ukilalamika.
Lakini sikuwa nalalamika sababu nilikuwa yani nimefurahia kwamba hapa ninapata shida, sasa ninauzwa kwenda kwa wazungu, naenda kurejoice.
Ah, ulikuwa unafurahia kuuzwa?
Na sikujua ninauzwa. Mi niliona tu ni kama sasa naambiwa unaenda na huyu, unaenda kuishi naye, na nikaona ni mzungu, nikawa nafurahia.
Naam. Baba Zero, ulianza lini kuact? Bwana Shikwekwe ametuambia yake.
Mimi nilianza kitambo sana, manake wakati wa kina Mzee Pembe ndio mimi nilianza kuakti haswa.
Naam.
Nilichukuliwa na Kipanga ndio akanipeleka KBC.
Naam.
Hao ndio hapo ndio wakati mimi nilianza kuakti. Kitambo mimi nilianza kuakti nikiwa shule tu, nilikuwa matata tu.
Matata unamaanisha nini? Ulikuwa unafanya vitu kama nini?
Vituko vituko vya kuchekesha tu.
Mfano, nikikuuliza unichekeshe sasa hivi unaweza nichekesha?
Kwani watakacheka?
Yeah.
Naweza jaribu.
Hebu jaribu.
Hebu simama.
Nimesimama.
Na hala na
Nakhalai nakhalai wallaha mwenyere.
Nishacheka. Baba Zero, umeigiza katika vipindi vingapi?
Siwezi kuambia ni vingi,
Vile tu kama vitatu vinne hivi.
hata havina hesabu, ni vingi. Mpaka sinema nimecheza.
Naam.
Mrembo ile ya Kiswahili ilikuwa comedy ya ndani,
Naam.
in out of Africa, na Idi Amin pia nilikuwa nacheza traditional dance.
Kama ukiwa comedian, familia yako ilikuwa inakuchukulia vipi? Kwa maana mara nyingi wataona tu wewe ni joka, hata watoto ama mke wako hawakuchukulii serious wakati ambapo uko serious.
Wanafurahi, wanafurahi.
Ulikuwa unawachekesha hadi nyumbani? Bwana Shikwekwe, maisha yako ya uigizaji na nyumbani kwako kwa familia ilikuwa inaingiana vipi? Ulikuwa we ni mtu tofauti ukiwa nyumbani na ukiwa kazini ama ilikuwa vipi?
Nikiwa nyumbani mimi niko mtu tofauti na maneno, manake nikiwa nje nilikuwa msumbufu kwa baba yangu. Yani stubborn boy. Lakini sasa nikiwa kwa nyumba naangalia wa bibi yangu na watoto.
Huwa huwachekeshi kwa nyumba?
Saa zingine kuna maneno nikizungumza wanacheka, mi naona ninaongea kawaida tu, kumbe wao wanasema fadhe ako funny.
Kweli? Si ndio? Huyu fadhe ulimtambua vipi sasa?
Baba tulikutania KBC, manake kila mmoja mimi vile nimekuambia nilienda huko, nilimpata huko KBC akiwa yeye anaendelea na programs.
Na imekuwaje nyinyi mmeingiana hivyo mpaka hata baada ya kuondoka huko mmekuwa bado mko pamoja? Ni nini kimewaweka pamoja?
Sasa tulipowekwa nikaambiwa yeye ndio baba yangu, tulianza kuzoeana hivyo.
Ilikuwa wakati huo kuna producer Wafula
Naam.
Nyongesa.
Nyongesa, Wafula Nyongesa
Nyongesa Wafula ndiye alitupatanisha, aliona
ndiye tulikuwa naye. Sasa yeye ndo akatufanya huyu mtoto wangu na mimi babake.
Naam.
akatuweka pamoja.
Sasa kutoka siku na ikaenda ikawa hivyo hivyo katika kipindi cha Kinyonga, ikaendelea kuwa hivyo mpaka leo.
Na jina lako halisi ni lipi Shikwekwe kwanza?
Mi naitwa Nahashon Nabwayo Mukhwaya.
Hili jina Shikwekwe ulipewa vipi?
Shikwekwe ilipigiwa kura na huyo Nyongesa. Aliandika tukaratasi twa majina karibu 5. Wakasema sasa hii ndio jina ambayo imekuangukia.
Hili jina Shikwekwe linamaanisha nini kwa Kiluhya?
Shikwekwe ni kama weed.
Ah.
Sasa mimi ninaweza ingilia topics ambazo hazinihusu. Nipate wewe unaongea na mwingine, ninaleta topic yangu, nina interrupt na nyinyi. Sasa hiyo inakuwa ni kama jina yangu imeingiana hapo.
Na Baba Zero, jina lako lilitoa wapi?
Hili jina langu nilizaliwa nalo Omari Salim.
Na jina lako halisi mwanzo ni lipi?
Hili Baba Zero nilipatiwa tu KBC.
Na huyo Nyongesa tena.
Hapana, Mzee Kasri
Oh, Mzee Kasri. Oh, manake.
Ilikuwaje wakakupa hilo Baba Zero?
mwenyewe alipenda tu, aliniona Alikuwa akinichokoza chokoza tu.
Hebu tulinganishe uigizaji wa enzi zile na wa sasa, kwa maana wewe umekuwa enzi zile na najua umeshirikiana na wale ambao wanaigiza sasa, na bila shaka Shikwekwe, mara nyingi mkikaa mnazungumzia uigizaji wa sasa, kuna tofauti gani? Nitaanza nawe Baba Zero.
Mimi naona iko tofauti.
Mhm.
Zamani vichekesho vilikuwa vingi vizuri, vina maana, sio kuchekesha tu hivi hivi.
Mhm.
Zamani tulikuwa sisi tunafanya yani ile vichekesho ni za kufundisha. Lazima ukifanya kitu iwe inafunza kitu. Unaweza kwa mfano, kuna mchezo moja tulicheza tukinyang'anywa mizigo kwenye nini, watu wanaangalia wanacheka, na kumbe ndio kitu ilikuwa ikifanyika.
Mhm. Mhm.
Yaani unaenda kama country bus, unataka usafiri uende pande hii, mzigo inapelekwa huku, we unazungushwa, unapelekwa kwenye gari nyingine.
Mhm. Naam.
Hiyo ni kichekesho, manake watu wanaona vile unang'ang'ana na hawa makanga.
Yaani hivi vichekesho ni uongo, vichekesho ambavyo vinafanana na ukweli.
Mm. Mhm. Mhm.
Unasikia?
Siku hizi wanafanya one man show ambapo mtu anafikiria tu kitu ambacho anaweza ongea na watu wacheke, na pengine haitendeki, pengine anasingizia, yani imaginary.
Naam. Mhm. Umeigiza kwa muda mrefu bila shaka. Ni faida zipi ambazo umezipata kutokana na umaarufu wako?
Kuna sana.
Ukipita watu wanasema, oh, Bwana Shikwekwe ndo huyo, Baba Zero ndo huyo. Ni faida zipi ambazo umezipata?
Sasa ndio hiyo tu kuchekesha, wakiniona wanafikiria vile mi nilikuwa msumbufu kwa baba yangu, sababu wengi okay, vijana wa saa hii hawanijui, lakini nini, wale watu wa zamani wakiniona wanaona tu huyu ni Shikwekwe, alikuwa msumbufu kwa baba yake.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Kuna mambo mengi nilikuwa nafanya ya opposite ikisumbua sumbua.
Mhm. Baba Zero.
Unajua kama ukienda ukiwa unafanya michezo watu wanakujua kila pahali.
Naam.
Sasa na wewe pia lazima uwe mzuri kwa watu, uwe mtu mzuri pia, na wewe lazima upende watu.
Mhm. Naam.
Ukienda pahali unakaribishwa vizuri, ukitoka hapo kweli wanasema huyu anazungumza maneno mzuri.
Sasa pamoja na hayo, huwezi fanya uhalifu huko nje.
Mhm. Ndio sasa
Ukifanya uhalifu wanasema ni Shikwekwe, na akienda kwa media yoyote, huyu Shikwekwe anajua vile anapatikananga, lazima nitashikwa.
mtu anasema Shikwekwe ndio huyo amekosea. Mhm. Mhm.
Hasa inabidi tu lazima uwe na umaintain ile Christianity, uwe mkamilifu.
Uwe mkamilifu. Kando na hiyo, ni changamoto zipi ambazo mmekabiliana nazo katika safari hii ya uigizaji?
Katika siku zetu za uigizaji tulikuwa tunaigiza tunamaliza hata miezi 6 ambazo hakuna kitu unapata, lakini unaendanga rehearsal,
Mm.
Naenda rudi, kwenda rudi,
unaenda rehearsal, unapiga picha, unarudi nyumbani.
unavumilia,
Mhm.
Na ilikuwa kwamba ukienda assessment, yani hii audition, ulikuwa unaulizwa kwanza unafanya wapi.
Mhm. Mhm.
Ukiwaambia hakuna mahali unafanya, we ushaanguka mtihani, sababu anajua huyu atatusumbua upande wa fedha.
Mhm.
Hasa imebidi lazima tunaenda huko rehearsal tufanye mambo ya kufundisha raia, lakini uwe na mahali pengine unafanya kazi.
Pesa zilikuwa ndogo sana, ulikuwa unaweza kupata pound 30 hiyo
Lakini shilingi 30 wakati huo si zilikuwa kama shilingi 30,000 leo.
Zilikuwa nyingi.
mara nyingi, lakini pia ilikuwa iko tabu.
Hata nyumba tulikuwa tunalipa shilingi 200, ambapo ukiangalia hiyo nyumba ya saa hii ni 3000. Utabudget upate paka chakula ya mwezi mzima iko ndani, manake sukuma tulikuwa tunanunua ya shilingi 1.
Naam. Katika familia yako kuna yeyote ambaye amependa kazi ambayo umeifanya na kutaka kufuata nyayo zako, mfano watoto wako?
Kuna kijana yangu mkubwa amechukua hata jina yangu, anaitwa Shikwekwe Junior.
Naam.
Anaitwa Douglas. Sasa yeye alipenda tu uigizaji. Huyu hata nikimtafutia kazi nyingine nilikuwa nampata. Nilijaribu kumpeleka St. John, nikapata anakimbia, anatoroka huko, anarudi kwa chief.
Napata ana train vijana acrobatics, traditional dance, poems. Nikaona huyu ataharibika, ndio nikampeleka training.
Naam.
Saa hii sasa anafanya radio programs.
Baba Zero, kuna yeyote katika familia yako ambaye amefuata nyayo zako?
Mwingine walikuwa musician, lakini weko wanajaribu.
Aje, lakini si kama wewe. Ama hawapendi kazi yako. Unajua watoto pia wakiangalia mzazi akifanya kazi fulani.
Wajua watu wa siku hizi wanapenda masomo zaidi.
Utasema nini kuhusiana na juhudi za serikali kukuza vipaji ama talanta nchini?
Serikali hawajaingilia sana, sioni kama wanaingilia sana.
Mara nyingi utapata kwamba saa hii labda ndio wameanza, lakini hawajatufikia sisi ambao tulikuwa wa zamani.
Kwa sasa
Naam.
Yaani saa hii nafikiri wale vijana wanaigiza saa hii wana benefit, wanapewa support.
Wanapewa support. Tuzungumzie wazazi. Kuna baadhi ya wazazi ambao wakiona mtoto ni anachekesha chekesha ama ana vituko vituko, kama Baba Zero aliposema alikuwa mdogo, ni kiboko. Akimpata anacheza ama anaigiza, anamwambia enda ukasome. Utasema nini kuhusiana na wazazi wa aina hii?
Wazazi kama hao wanatakikana wanawapatia courage. Akiona mtoto ni mwigizaji, wacha amwambie soma, lakini usiweke maanani kwa hii pekee, sababu mtoto akienda sana kwa uigizaji na awache masomo, atarudi nyuma kimasomo. Lakini ukicombine masomo na uigizaji ni vizuri, usome na uigize, basi hapo utakuwa mtoto mzuri.
Naam. Naam. Katika kazi ambayo umeifanya kwa miaka mingi sana, ni akina nani ambao mnawakumbuka sana ambao mmeigiza nao?
Wale tumeigiza nao kama mimi najua Mzee Gonga Jarabong, son of Nyarlego Unya Pap, najua nani najua Pokoyoyo, anaitwa John Pokoyoyo, alafu Lawaridi Maji ya Kunde yuko.
Pokoyoyo bado yuko? Nani mwingine?
Ni watu karibu watano, tuko hata na ngozi mbaya.
Naam. Baba Zero, nakuona unatabasamu, sijui umemkumbuka nani?
manake hao wanawataja na wote nawajua, kuna wengi nimeact nao, ni wengi sana.
Naam.
Kama huyu siwezi msahau, namkumbuka.
Mtoto wako huyu. Naam. Nilikuona kwenye kipindi fulani ukicheza kabisa, kumbe ni mchezaji mzuri sana.
Kwa
Wewe ulikuwa ni mtu wa kwenda disco kitambo ama ulijifunzia wapi kucheza, Baba Zero? Nyimbo kwanza za
kucheza nini sasa?
Dance, dance, dance.
Kiluhya hizi, sijui mabega, sijui nini. Wewe ni mbaya sana kwa kucheza.
Tena mtu anacheza tena naitwa mbaya.
Mbaya kwa kucheza. Unajua kama unajua kitu sana unasema mimi ni mchafu.
Hizo zote nilikuwa nafanya zote.
Ulikuwa unacheza ukiwa mdogo.
Ndio kama uliona Idi Amin hapo ndio ungeniona hapo vizuri.
Huu umekuwa una act kama msumbufu ndio, lakini mtu mtulivu. Unavyosema tunazungumza polepole. Kwa kawaida.
Mimi ni mtulivu, si mtu para para para.
Kwa kawaida hata mimi pia ni mtulivu, manake ningekuwa mtu hodari. Unajua watu wengine wanachukulia kama yeye ni msanii, anachukulia anaanza kuibia watu katika hiyo jina.
Naam.
Tena kila pahali unataka kufanya michezo, watu wanakaa watu. Hapana, hiyo sivyo.
Kujionyesha in public, kila mahali ukienda ni hiyo tu, ni hiyo.
Naam.
Sasa tunafanya kuchekesha mahali panatakikana.
Sisi tunafanya huko tu pale panatakikana, sio pahali
Naam.
Saa hii tukiitwa kwa sherehe bado tutaenda tutafanya na watu watafurahia kwamba tumekuwa na Shikwekwe na Baba Zero.
yoyote.
Naam. Au una maana kwamba mtu akiwa na sherehe akiwatafuta atawapata.
Atatupata.
Naam. Ungependa kusema nini kwa vijana ama watu chipukizi ambao wangependa kufuata nyayo zenu? Kuna yule ambaye anatutazama anasema nataka kuwa kama Baba Zero.
Si mbaya kufanya kufuata nyayo zetu, ni vizuri sana, lakini pia wasisahau masomo. Nafikiri hata shule wanafundishwa hii kufanya michezo kidogo kidogo. Naona mimi nilianzia shule tu, alafu nikawa hodari zaidi huko huko shuleni.
Naam. Naam.
Kila mmoja akiniona huyu Atatuchekesha sasa hivi akiingia. Kwa hivyo inaweza kuanza tu ukiwa mdogo, unaanza kuchekesha tu, lakini kwa lazima uangalie kisomo pia, masomo pia uweke mbele, ni vizuri zaidi.
Hata mimi naona hivyo, mtoto asione tu yeye ako na talanta na awache kusoma ati anakimbilia hiyo talanta. Hapana, ashike masomo na afanye kile kitu kingine cha kuongezea hiyo talanta pia.
Naam. Naam.
Manake hata mi nilikuwa drama boy katika secondary school. Manake primary nilikuwa nafanya tu vituko vituko za kuchekesha watu.
Naam.
Mambo mengine kwa mfano saa ingine nabeba lunch, watoto hawanioni nayo nikiingia nayo kwa darasa, kumbe nimeficha kwa mti, kwa kichaka.
Kwa nini?
Sasa saa ya lunch wataniona tu nimeleta lunch na kulia kwa kiwanja, wanashindwa. Na huyu jamaa tulitafuta mfuko yake hatukupata lunch. Walikuwa wanaibiana, unabeba lunch box lakini utapata hakuna kitu, wamekula.
Sasa hapo ulikuwa unachekesha ama ulikuwa mchoyo?
Eh? Mi nilikuwa mchoyo lakini wa kuchekesha, manake wakinipata nakula lunch time niko na chakula yangu, wanaanza kunicheka sababu walitafuta kwa mfuko yangu ya vitabu hawakupata.
Naam. Wakakosa. Kweli kabisa.
Mi mwenyewe nimejificha, nimeenda kwa kichaka pale, nimetoa juu ya mti mahali nilificha, nimeleta, ninakula.
Tumefurahia sana mmeweza kuitikia wito wetu. Wakenya wamekuwa wanauliza mko wapi, mlienda wapi, mmeweza kutuambia siku hizi.
Tuko hapa.
Tuko hapa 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 hapa.
Tunashukuru sana.
Haya.
Na mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kujumuika nasi kwenye makala ya Wako Wapi hii leo. Tumekuwa na Baba Zero na Shikwekwe. Iwapo umekuwa unashangaa walienda wapi, basi umeweza kusikia kutoka kwao. Sasa unajua wako wapi na wanafanya nini. Mola akiridhia, wikendi ijayo itakuwa na mgeni mwingine. Endelea kutuma maombi yenu kuhusiana na ni yupi ambaye ungependa tumtafute tuweze kuzungumza naye kwenye makala haya ya Wako Wapi, kwani hili ni jukwaa la kukukutanisha wewe na watu ambao umeishi siku nyingi bila kuwaona. Mimi ni Mary Kilobi Atwoli, endelea kutazama runinga ya KTN News.